Ni kwa nini walokole wengi wamekuwa wakiishi maisha ya chini au maisha ya kimasikini? Ndiyo, ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kila siku kukosa majibu, na ni swali la muhimu sana na linagusa maisha halisi ya watu wengi na hasa jamii ya waaminio au walokole. Ndiyo, tukisema walokole mara nyingi tunamaanisha watu waliookoka na kujitenga na maisha ya dhambi, wakijikita zaidi katika imani ya Kikristo ya kiroho na utakatifu. Hata hivyo, baadhi yao huishi maisha ya hali ya chini kiuchumi au kijamii. Ndiyo, kuna sababu kadhaa zinazoweza kuchangia hali hiyo, lakini si za kila mtu binafsi. Zifuatazo ni baadhi ya sababu kuu. Nifuatilie kwa umakini na usisikilize vizuri sababu hizi ili uweze kuondoka au kujinasua kutoka katika mtego huo, ikiwa wewe umeokoka au wewe ni mlokole au wewe ni jamii ya waaminio wamwaminio Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sababu ya kwanza, mtazamo juu ya utajiri na mali. Mtazamo juu ya utajiri na mali. Walokole wengi huamini kuwa, sikiliza kwa makini. Moja, mali si muhimu kuliko uokovu. Mbili, dunia si makazi ya kudumu. Wanajiandaa kwa uzima wa milele. Tatu, mafanikio ya kidunia yanaweza kuwa mitego ya shetani. Umeziona hizo sababu tatu hapo? Umeona hivyo vipengele vitatu katika sababu hiyo ya kwanza. Hii husababisha baadhi yao kupuuza juhudi za maendeleo binafsi, biashara au elimu ya dunia. Sababu ya pili, kutopewa kipaumbele kwa elimu na maarifa ya kimaisha. Kwa nini? Moja, baadhi ya walokole huzingatia sana mafundisho ya kiroho peke yake. Mbili, wengine hupuuza elimu ya kawaida au ujuzi wa kazi, wakiamini Mungu atawapa kila kitu kwa imani. Hii huathiri uwezo wao wa kuajirika au kuendesha biashara kwa mafanikio. Hii unaelewa? Sababu ya tatu, ufundishaji usio na mizani. Ufundishaji usio na mizani. Kwa nini? Moja, kuna wahubiri wanafundisha kuwa kusubiri kwa Mungu ndilo suluhisho pekee. Mbili, mafundisho ya uvivu kama vile usigombanie mali, Mungu atakupatia kwa wakati wake, huondoa juhudi binafsi. Hii hujenga kanisa lenye waumini wasio na malengo ya kimaendeleo na kusababisha umasikini na kuzorota kwa uchumi wa kanisa na mshirika mmoja mmoja. Sababu ya nne, kujitenga na dunia kupita kiasi. Kwa nini? Namba moja, walokole wengine hujikataa Au hukataa kushiriki katika kazi au shughuli wanazoziona za kidunia. Mfano wa shughuli hizi ni kama vile siasa, biashara au mitandao ya kijamii. Mbili, hii huwazuia kupata fursa za kiuchumi au maendeleo. Ona tunaelewana hapo. Sababu ya tano, uchangiaji kupita kiasi. Kwa nini uchangiaji kupita kiasi? Namba moja, baadhi ya makanisa huwahimiza waumini kutoa kila kitu kwa ajili ya sadaka, huku wakisahaulika kupanga maisha yao. Na hiyo, baadhi ya makanisa huwahimiza waumini kutoa kila kitu kwa ajili ya sadaka, huku wakisahaulika kupanga maisha yao. Wanahimizwa kutoa tu sadaka, lakini hawahimizwi kupambana kwa habari ya maisha yao binafsi. Mbili, wengine huchangia hata fedha za matumizi ya familia wakiamini kuwa hiyo ni mbegu ya miujiza. Hakuna kitu kama hicho. Sababu ya sita, mazingira ya kijamii na historia. Kwa nini mazingira ya kijamii na historia? Kwa sababu zifuatazo. Moja, walokole wengi hutokea jamii au familia za kipato cha chini. Historia yake ametokea katika jamii au ametoka kwenye familia ya kipato cha chini. Lakini mbili, hali hii huendelea kwa vizazi kama kuna mabadiliko ya kimfumo, kama hakutakuwa na mabadiliko ya kimfumo au elimu, manake hali hiyo itakuwa ikiendelea na kuendelea na kujenga kizazi cha kanisa la kilokole cha kimasikini. Wewe ni shahidi, unaelewa toka umeokoka mwaka ule, sasa hivi uko mwaka wa 30. Hebu angalia hapo kanisani kwako, jiangalie mwenyewe, waangalie ndugu jamaa na marafiki, waangalie washirika wenzio. Inahitaji kuchukua hatua, lakini zingatia haya, sio walokole wote wanaoishi maisha ya chini. Kuna wengi waliofanikiwa sana kiroho na kiuchumi kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, wamepata elimu, wameelimika. Sababu ya pili, wamejituma katika kazi, yaani wanapiga kazi, wanafanya kazi kwa bidii mchana na usiku. Hao ndio wale ambao unakutaga hata kwenye mahudhurio yao ya ibada yanakuwa duni. Akifika Jumapili asubuhi kwenye maombi, humuoni tena kanisani mpaka Jumapili ijayo asubuhi ile ile. Wanapiga kazi, wana uelewa mzuri wa kusawazisha imani na maisha ya kila siku. Hitimisho, maisha ya chini kwa baadhi ya walokole si kwa sababu ya uokovu wenyewe, bali kwa sababu ya tafsiri na mitazamo isiyokamilika juu ya imani na maendeleo. Wanaopata mafundisho yenye mizani, yani mafundisho ya kiroho, lakini na maarifa ya dunia, mara nyingi huishi maisha ya utulivu na mafanikio. Si mafanikio tu, mafanikio makubwa. Kwa leo tuishie hapo, nimekuletea hilo mpaka tutakapoonana kwenye kipindi kingine nitakapokuletea jambo jingine. Usisahau kulike video hii, usisahau kusubscribe katika channel hii ili kuendelea kupata madini mengine ambayo yatakuwezesha wewe uliyeokoka, wewe ambaye uko katika jamii ya waaminio uliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kujinasua au kutoka katika kifungo hichi cha umasikini. Asante sana.